Babu Zaka, hello. Njoo lione kidogo. Umeliona?
Ya, nzuri, hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana. Hongereni sana. Next time tutakutana kwenye ligi. Inshallah.
Wenyewe hilo, kwenye ligi.
Sisi ni people. Tutakutana kwenye ligi, sisi ni people.
Mbona kama umemind?
Ya, nilitaka nishinde kombe. Kama nimekosa lazima ni mind. Yaani mimi siwezi kufurahia.
Huwezi kushinda kitu ambacho hujazaliwa kufanya hivyo.
Inshallah. Tutaonana kwenye ligi. Tutaonana kwenye ligi.
Libusu. Libusu. Kombe hili ndilo kombe ambapo rais wa nchi anakaa katikati ya uwanja kwa ajili ya kukabidhi bingwa. Kwa hiyo ni kombe ambalo lina thamani kubwa kwelikweli. Ni kombe ambalo marais wawili wa mashirikisho ya mpira wa miguu wanakabidhi bingwa, rais wa TFF Wallace Karia pamoja na rais wa ZFF wanakaa pale kwa ajili ya kukabidhi kombe. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kombe kubwa kiasi gani, ni kombe lenye thamani kubwa kiasi gani, ni kombe ambalo kila mtu ni ndoto yake kutwaa kombe hili. Na kombe hili hashiriki kila mtu, wanashiriki zile timu kubwa, zile timu zenye uwezo mkubwa na zenye mvuto kwa mashabiki. Na hatimaye tumechukua kombe hili, tunafurahi sisi kama mashabiki wa Simba, wachezaji na viongozi. Ni kombe ambalo ama ni ushindi ambao unakwenda kupunguza pressure kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu wanataka kuiona Simba yao inashinda kila mchezo, na leo tumekuja hapa tumeshinda mchezo. Lakini kiujumla fainali ilikuwa ya moto kweli kweli. Nadhani hatujaona aina hii ya mpira kwa muda mrefu.